Kwangu mimi Said Said sikuona kama alikosea binafsi, sikuona kama alikosea.
Kivipi?
Saidi kusema kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba mama hatuonani, it was right, kwa sababu sisi tunaitaga ni panchi. Ile ilikuwa ni panchi yake, watu wacheke. Haikuwa na dhamira ya kusema hana nidhamu mbele ya Mheshimiwa Rais au hakuwa na dhamira yoyote ya kufanya kuwa labda haheshimu mamlaka zilizokuwepo pale. Hapana, ilikuwa ni moja kati ya seti zake za kuchekesha na ilikuwa zile ni baadhi ya punchline ambazo alikuwa ameshaziandaa yeye, kwa sababu I'm very sure kabla Saidi haja perform pale kwa kina Braza, kina Koi, kina iko timu kubwa inafuatilia pale, kina Clay, wako watu wengi sana pale wanafuatilia hizo nani, waliangalia wakaona okay, this is right, unaweza kwenda kuperform. We nani hujui comedy, umekaa umeangalia tu pale kwenye TV au kwenye simu, unakuja unaanza kusema Said Said hajaheshimu, Said Said sijui hajaheshimu mamlaka zilizokuwa pale. Hapana, sio kweli. We una knowledge ya stand up comedy inafanywaje? Kaa chini watu wakuelekeze, ukishapata knowledge njoo sasa tuzungumze, alafu tuone kama Said Said alikuwa sawa au alikuwa hayuko sawa. Ila
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kati ya Eliud Samuel na Saidi Saidi, yupi ambaye huwa anachekesha vizuri na unasema kwamba huyu ni comedian halisi?
Kwanza hakuna msanii ambaye ana guarantee kwamba this show ataweza kufanya vizuri zaidi. Kila mtu anakuwa na silaha zake, sisi huwa tunaita seti. Anakuwa na seti zake ndani ambazo anaamini nikienda kuzifanya zitafanya vizuri. Kwa unapofika stejini alafu unaanza kutoa seti zako moja moja, mashabiki ndio wataamua sasa kwamba nani katika ile show amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ukiniwekea ndugu yangu Eliud, ukiniwekea ndugu yangu Saidi, nashindwa kukwambia nani ni bora zaidi kwa sababu kila mtu ni bora katika show yake. Kuna kila mtu ana nafasi katika show fulani. Kuna baadhi ya show Said Said ameua sana na kuna baadhi ya show Eliud ameua sana. Kwa hiyo ukiniuliza swali kama hili nitakosa majibu ya moja kwa moja, ila ninachokifahamu wote wanafanya vizuri sana katika upande wa stand up comedy.
Hakuna zaidi hapo.
Kati yao wote ni bora, wote ni wazuri, yani wote ni wazuri. Kuna baadhi ya show unakuta Said Said anakufa. Yani kwa sisi ambao tunafanya comedy, stand up comedy tulikuwa tunafanya, maana mimi nilikuwa nafanya, sasa hivi kidogo nimeacha, nafanya masuala ya filamu hizi. Wakisema kufa ni maana yake umeenda stejini umechekesha foto hawajacheka. Kwa kule tunataka umekufa stejini. Kwa kuna baadhi ya show unakuta Said Said anakufa na kuna baadhi ya show unakuta Eliud anakufa. Ila ukiwajumuisha wote kwa pamoja, wote mimi naona ni wachekeshaji bora, japokuwa kila mtu ana miondoko tofauti katika kuchekesha kwake. Maana stand up comedy ina mifumo mingi mingi sana. Kwa kila mtu ana mfumo tofauti.
Okay. Saidi Saidi ameandamwa sana siku ya leo kwenye mitandao baada ya kumsalimia baada ya kupanda stejini na kusema kwamba mama shikamo, ambaye ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Saidi Saidi akazungumza kwamba mama hatuonani, uko busy na ziara, lakini pia mimi mwenyewe Saidi Saidi niko busy si na nini, hatuonani. Lakini kwenye ile picha ambayo tulipiga pamoja, kuna sehemu nilikuwa naenda napata madiri, kuna muda mwingine walikuwa wanaomba twende wote. Hiyo amezungumza Saidi Saidi na akasema kwamba kuna dili ambayo itakiwa mama posti si mara mbili si na nini apate na yeye milioni ngapi si ngapi. Wengi wamemwona Saidi Saidi kama amekosa hekima mbele ya Mheshimiwa Rais. Huwezi kumwambia mama hatuonani, kuna dili itakiwa na wewe uwepo si na nini. Hii unazungumziaje Chibu?
Nimeona pia, nilitazama ile show kuanzia mwanzo mpaka mwisho na niliona pia wakati Said Said ana perform. Kwa mimi nikiwa kama mtu ambaye nafahamu stand up comedy kwa kiasi fulani, kwangu mimi Said Said sikuona kama alikosea binafsi, sikuona kama alikosea.
Kivipi?
Kwa sababu stand up comedy ina utaratibu na ina namna ambavyo huwa inafanywa. Kwa hiyo Saidi kusema kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba mama hatuonani, it was right, kwa sababu sisi tunaitaga ni panchi.
Ile ilikuwa ni panchi yake watu wacheke. Haikuwa na dhamira ya kusema hana nidhamu mbele ya Mheshimiwa Rais, au hakuwa na dhamira yoyote ya kufanya kuwa labda haheshimu mamlaka zilizokuwepo pale. Hapana, ilikuwa ni moja kati ya seti zake za kuchekesha, na ilikuwa zile ni baadhi ya punchline ambazo alikuwa ameshaziandaa yeye kwenda kuziperform. Kwa hiyo ukiona mtu ana comment Saidi hana nidhamu, Saidi si kafanyaje, hana heshima, huyo mtu hajui stand up comedy inafanywaje. Kwa sababu I'm very sure kabla Saidi haja perform pale, kwa kina brother, kina Koi, kina iko timu kubwa inafuatilia pale, kina Clay, wako watu wengi sana pale wanafuatilia hizo nani, waliangalia wakaona okay, this is right, unaweza kwenda kuperform. We nani hujui comedy, umekaa umeangalia tu pale kwenye TV au kwenye simu, unakuja unaanza kusema Saidi Saidi hajaheshimu, Saidi Saidi sijui hajaheshimu mamlaka zilizokuwa pale. Hapana, sio kweli. We una knowledge ya stand up comedy inafanywaje. Kaa chini watu wakuelekeze, ukishapata knowledge njoo sasa tuzungumze, alafu tuone kama Saidi Saidi alikuwa sawa au alikuwa hayuko sawa. Ila binafsi Saidi Saidi alikuwa sawa. Yeah.
Okay. Maoni mengi, kuna baadhi ya mastaa mbalimbali wameandika kwenye mitandao kwamba Saidi Saidi anadharau sana, muda mwingi anaitwa na wakubwa ambao wanajua comedy, wanajua vibonzo, kwamba kibonzo hiki ni kizuri, kibonzo hiki ni kibaya, kwamba Saidi Saidi dharau zimezidi na ndio maana anashindwa kukaa na wakubwa wampe utaratibu na namna ya kupanda kwenye stage, kwamba kukiwa na mkubwa, kiongozi mkubwa, unapokuwa unachekesha, unatoa vibonzo vyako, unachekesha pale, kuna namna ya yani kuna vibonzo ambavyo vinatakiwa uvitumie uchekeshe vizuri, lakini sio kumwambia Mheshimiwa Rais hatuonani, kuna madili itakuwa twende wote.
Saidi Saidi ni sasa hivi amekuwa mchekeshaji bora na ni mzuri sana kutokana na aina ambayo yeye anafanya stand up comedy. Saidi Saidi anafanya stand up comedy aina fulani inaitwa single line punch. Single punch line inaitwa single punch line. Ndio Saidi huwa anafanya. Na ni brother, ni mshikaji ambaye tushakutana kwenye baadhi ya stages. Anafanya vizuri tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hao watu sasa wanaokuja wanamwambia kwamba sijui unadharau, sijui hukutakiwa kufanya vile katika show na nini, mimi naamini ni watu ambao hawajui stand up comedy inafanywaje. Yeah, hawajui, lakini kama ukiisoma stand up comedy ukafuatilia vizuri, basi utaweza kuona kwamba Saidi alifanya kitu poa kabisa. Yani alikuwa sahihi kabisa 100% kufanya vile.
Kwa hiyo mwamba hajakosea kwa mtazamo wako. Yani huo ni mtazamo wako.
Sio mtazamo wangu, huu ni mtazamo wa stand up comedy. Yani hapa nimeuwakilisha tu kwa watu ambao hawana knowledge ya stand up comedy inafanywaje, kwa sababu kuna watu wanaamini ukifika pale mbele unaongea tu hey, jamani, hey, thank you for your time, unaondoka. Hapana, pale kuna utaratibu na namna ya kufanya na namna ya kuandaa seti zako, unafanyaje fanyaje mpaka zinakwenda kuwachekesha watu, na umechekesha, je, watu hawajacheka ufanyaje? Kwa kuna vitu vingi sana umeandaa, si premises si na nini, viko vitu vingi sana katika stand up comedy vya kufanya kabla mtu hajapanda stejini. Sasa watu wengi hawalifahamu hilo.
Okay. Sawa. Kwa namna alivyokosolewa Saidi Saidi, maana tumeona wengi wamemkosoa, namna alivyokosolewa, labda kuna namna yoyote Saidi Saidi anaweza kudrop kisanaa kwamba mapokeo yake hayatakuwa mazuri kama zamani.
Hawezi kudrop Saidi. Yaani adrop kwa sababu eti nyinyi mmesema alafu mliosema hamjui stand up comedy inafanywaje. Yaani hawezi kudrop kwa sababu alichokifanya ni sahihi. Kwa kama watu wataongea au watacomment kwa namna ambayo mitazamo yao wanaona hakufanya sawa, sidhani kama anaweza kadrop kwa sababu alichokifanya kiko sahihi. Yaani kiko sahihi, hakiwezi kumdropisha hata kidogo. Hawezi kudrop. Atabaki pale pale na atafanya vizuri zaidi. Ndio.
Lakini umeona ujumbe ambao ameandika Baba Levo, maana Baba Levo ameandika kwamba yani wachekeshaji ama comedian ni vyema mjitathmini, kwa staili hii mnaibisha tasnia ya comedy, kwamba kabla mjapanda jukwani hakikisheni mnapitia vibonzo vyenu, comedy zenu mpitie. Tatizo lako dogo Saidi Saidi, dharau nyingi.
Baba Levo, he is my brother. Na namu appreciate kwa kila kitu ambacho anakifanya, lakini sio comedian. Na kama ni comedian sio stand up comedian. Kwa hajui vitu vinavyofanywa. Na ndio maana hata alipoandaga show yake aliwaita akina TX Dula, alimuita yule mchungaji, aliwaita watu wa stand up comedy ambao wanajua kufanya. Kwa hiyo alicomment, lakini I'm very sure Alicomment bila kujua kwa pale alichokifanya Saidi alikuwa sahihi. Na yeye sio comedian. Kama kuna comedian amecomment kwamba Saidi Saidi alikosea, basi huyo sasa ndo nitajie. Na kama yupo huyo ajui comedy. Yaani huyo ajui kufanya comedy. Kwa sababu comedy inatakiwa ifanywe kwa kufuata misingi fulani ambayo Saidi Saidi alifata ile misingi. Kwa Baba Levo kwa kucomment vile ni mawazo yake na fikra zake kutokana na kile kilichotokea kwa haraka haraka, ila nina uhakika hakuna stand up comedian anayepanda stejini bila zile seti kusikilizwa na kukaguliwa.
Kwa hiyo alichoongea Saidi Saidi kimekaguliwa
Of course yes, kimekaguliwa na kiko sawa kabisa. Timu ya ambayo inamuorganize ya Cheka Tu na crew yake yote ilipitisha seti zote ambazo unaziona pale za kina Leonardo, za kina nani, zote zimeshakaguliwa, zimeshaboreshwa. Okay, wakasema sasa we are ready to go. Ndio maana ikaenda kwa performed pale mbele ya Mheshimiwa Rais. Ndio.
na akazungumza kwamba sijui mambo ya majina sijui na nini, kuna majina mengine unaweza ukapewa na usipewe cheo chochote.
Hata hiyo pia ni seti iko sawa. Tafsiri yake ni nini? Nilimsikiliza akasema kuna baadhi ya majina ni kama yana mamlaka. Yaani jina tu likitajwa au likichukuliwa jina likawekwa kwenye sekta fulani, hata kama hujamuona muhusika, ukiona tu jina kuna kitu kinakujia akilini mwako. Huwezi ukaenda eti sehemu unaenda eti kama alivyosema yeye pale kwamba unakuta sijui labda IGP anaitwa Kevo, IGP sio anaitwa Chris. Sio kweli, sio, inakuwa inapoteza namna fulani hivi kutokana na kile ambacho yeye amefanyaje, ambacho yeye amekisema. Kwa hiyo it was a set amefanya kwa kiwango chake, na mimi binafsi nimpongeze kwa kuwa na show nzuri kwa kiasi kile. Ni kitu kizuri sana amefanya. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.